Zamani kuanzia miaka ya 2003 toka zamani of course, ilikuwa ikifika tarehe kama ya leo huwezi kumwona Mchaga hata mmoja hapa da. Sasa hivi sijui imekuwaje da. Kwenye vikao huko mnawaambiaga nini mpaka wamegoma sasa hivi kurudirudi kwenu? Nasikia eti mkifika kule mnaitwa eti kikao, wanachinja ng'ombe, unaulizwa wewe uko mjini umepata nini mwaka huu? Wanaangalia angalia wanakuambia huyu mtoto ni mtoto wa mama yako mdogo, wanatambulishana tambulishana. Na ukiona wanakutambulisha wanakwambia huyu hapa ni mtoto wa mama yako mdogo. Kwa hiyo msije mkakutana huko da mkatiana mimba. Mzee mpaka wakwambia ni sijui kamtia mimba. Ina maana washaona hakuna ulichokuja nacho na huko mjini hakuna unachokifanyaga zaidi ya ila Wachaga. Ya sawa. We Kirima unafanya nini hapa? Si uende kwenu Moshi. Toka bwana uende hata tarehe 1. Kuna viduka kama vitatu hapa nyuma hivi wanauzaga Wachaga. Miaka zote kila mwaka walikuwa wanaondoka. Sasa hivi nimeenda kuchukua sukari. Wapo bwana. Haki ya Mungu. Ngoja niwape mchongo basi. Kuna faida nyingi za kucheza na beti 10. Ya, moja ni zaidi ya tatu, lakini leo ngoja nikupe tatu tu. Moja, kuna odds kubwa. Ya, kuna odds kubwa, na kama unavyojua odds zikiwa kubwa basi na mkwanja unakuwa mkubwa. Beti 10 hao. Mbili, kwa nini usubiri pesa zako? Unaposhinda tu na kuwekea link hapo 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 kwenye Insta story au kwenye bio yangu hivi utaiona. Yaani ukishinda kindege kikiripuka tu basi na mkwanja unaingia hapo hapo. Huku yani sio kama huko kwa wengine. Yani huku yani vibunda nje nje tu ni chapu tu. Noti zinaingia ukibe, wanaitwa bet 10. Angalizo kwa walevi mlioko Dar es Salaam. Kuwa makini sana sana. Tena hapa nisikilizeni. Wewe ambaye uko damu baki, leo ni sikukuu. Lazima wengine wanapenda kumwagilia moyo, utalewa tu ndugu yangu. Wewe si mlevi. Uko baa unaangalia pembeni kuna mjinga kakaa ana soda tu. Kaja na 3,000 yake mshenzi, yeye anakunywa soda. Uko pembeni hivi. Nyewe mnaona kama mshikaji tu. Wanasubiri ulewe wakuibie simu wao.
Hey, mama. Hey, beautiful. Oh, hi. Actually, I'm from America. My name is Wayne Rooney. I was sitting there and I found you very attractive, you know what I'm saying? So, samahani lakini kama nitakuwa na kuchanganya. Cause mimi ni mzungu, Swahili yangu ni ndogo ndogo sana. Actually, nilikuwa natafuta mwanamke kwa ajili ya kutumia na pesa. Nimetoka Marekani, nina pesa mingi sana.
Kaka, samahani.
Yes. Ndio.
Nachotaka kukwambia kwamba mimi nina boyfriend wangu nampenda.
Angalia vizuri ninachokwambia. Mimi niko na pesa mingi na kutaka wewe, kwa sababu wewe una vitu ambavyo mimi napenda.
Kaka, nimekwambia mimi nina boyfriend wangu. Hapo usichokielewa ni kitu gani?
Shamoto, nimekuelewa, lakini boyfriend wako ni nani mbele ya pesa? Assume tukifanya mapenzi nakupa pesa kama hizi.
Hapana, sitaki.
Eh? Sikiliza, nielewe tafadhali.
Kaka, nimekwambia nina boyfriend wangu.
Oya, mama vipi? Inakuwa
Poa.
kaka hivi.
Mimi naondoka.
Njoo hapa. Sogea.
Yes.
Vipi sasa?
Au safi. Mimi ni mzungu, sijui sana Swahili.
Sikia, wewe nenda nyumbani. Au sio?
Ndio.
Vipi?
Na mimi na
Wewe tulia. Sela vipi sasa mbona kuna mapepe?
safi safi safi.
Kama uhakika.
Ndio.
Sasa mwanangu ajifanyia mzungu wakati mimi nakujua mbichi boy, unaongea Kiswahili vizuri.
Unajua baadaye nilikuwa nataka nipige.
Au vipi?
Ndio.
Eti.
Iko wapi?
Leta. Ah, tulia basi, leta. Lete basi. Oa, mwachie. Tuongee vizuri. Mwanangu ulikuwa unaongea kizungu. Lete kitu gani hapa, eh?
Lete pesa yangu kwanza.
Aha.
Ah, basi bwana, sikiliza bwana, mwana. Mimi bwana fundi gereji, mimi sina lolote. Umeona, mimi sio mzungu, sio nini. Mimi nafanya kazi pale kwa Kibila pale. Kibila auto garage. Sasa nimetumwa hiyo pale na bosi nikanunue nani, nikachukua elimu, umeona eh?
Ah, kwa mwanamke wangu ulikuwa unataka kumtengeneza kama injini.
Nikaichapa tu, lakini mimi sio mzungu wala sio ndio ni geto hela zangu bwana.
Sasa sikiliza, usinishike, sasa sikiliza. Twende hivi basi.
Wapi?
Sio enda kutengeneza hivi gari. Mimi na gari yangu iko ghetto pale imezingua injini.
Gari ipo geto imezingua injini. Injini ipi?
Sio kwa Kibila, wewe si mtu wa Kibila.
Ndio.
Twenzetu hivi. Twende hivi. Unarudi tu tunaenda kutengeneza ipo gari iko ghetto pale. Twenzetu bro.
Moja hivi washikaji, kama likikamilika hivi. Ah, pesa nyingi sana.
Hivi hapa kuna mtu kasha kuibiwa? Eh? Kuibiwa yani kasha kuibiwa kabisa.
Kuibiwaje?
Yaani ukakutana na vibaka wakaukaba wakakuchukulia tambo hela nini? Si unajua
Yaani mimi mtoto wa mjini niibiwe. Nimezaliwa Muhimbili. Oh shit! Nimekulia Temeke, Tandale pale Mbagala, mimi ndio mitaa yangu. Nani aniibie mimi?
Kaka, mambo ya kuibiwa hayana mjini wala kijijini kaka.
Wewe sio mimi mzee. Wewe
Yaani ukishaingia kwenye timing
Wewe
unanichukuliaje?
zao.
wewe baba wewe unajua?
Wewe unanichukuliaje?
Angalia angalia kwanza, angalia.
Wewe nguo zinatoka.
Mimi nilikatwa hapa.
Nguo zinatoka.
Mimi nilikatwa nikaibiwa.
Sawa. Haina.
Ah, sasa wewe kuna wewe si kama Ashura tu, tofauti gani na Ashura?
Naelewa.
Oya, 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 inakuwaje ndugu zangu?
Poa vipi?
Vipi?
Ah, makamanda.
Wapi?
Anko.
Anko.
Inasema.
Oya 26 hapa kitu. Oya we.
Rahisi.
Si hapa ikuona tu.
Rahisi. Sema nini? Ndio.
Eh.
Mambo aseme mengi au si?
Eh.
Lazima simu yako.
Ah, wanataka kumpigia shemeji ni.
Ya, nipe.
Sema dakika tu.
Wewe usikuwa unanijua basi.
Mpe bwana, mpe tu apige.
Naomba simu yako.
Ah, na hiyo unapiga? Eh, haina shida.
Oh, naomba simu yako sasa.
Bwana kama unapiga simu nyingi sana.
Apige. Piga tu muda wote tunakurudisha na turudishia.
Simu tatu kwa pamoja.
Eh, mwacha apige. Ah, bana ukiamua basi eh.
Sasa unajua nikwambia kitu kimoja. Unajua unapokuwa mtu mzima, sawa eh? Kuna vitu vingine inabidi unaviepusha kwa sababu gani? Na mimi ningeamua kumkazia nimpige, ningewapiga wale.
Tuache kaka, tuache. Ila
Sasa poa, mimi
Yaani hakuna eh.
umesema blaza huwezi ukaibiwa.
Ah, mimi siwezi kuibiwa.
Ndio.
Si umeona lakini kilichotokea?
Eh.
Sema nini?
Eh.
Basi tutawasiliana.
Bora unapata simu zako.
Ah, biga Muhimbili.
Ndio Muhimbili.
Oya.
Unapata simu zako.
Ah, oya, oya.
Maji.
Simu ndio ilikuwa ile ile. Ila bibi.